Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi yetu imemalizika salama. Nafikiri nilizungumza asubuhi kwamba Tabora leo tuna mechi ngumu sana, na kweli imedhihirisha hivyo, lakini kutokana na ubora wa wachezaji wetu, wachezaji wangu mimi ni bora na ni wazuri kama ili Apple. Unaona, mimi napenda sana Apple na ndio maana nawapenda sana wachezaji wangu. Kwa hiyo ndio maana leo nimekuja na Apple. Kwa hiyo nimekuja na Apple kuhamisha kabisa kwamba wachezaji wetu wana uwezo wa kupambana sehemu yoyote. Ili Apple hata kama sehemu inajua kali kiasi gani, Apple linastawi na watu watalila. Hata kama kuna ugumu kiasi gani, Apple hii lazima linalika. Kwa hiyo vijana wetu tunawapongeza. Walitangulia Coast kupata goli, lakini kwenye kipindi cha kwanza, kipindi cha pili vijana wetu wakapambana kuhakikisha kabisa kwamba hatuzaliliki hapa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kama alama tatu tunazikosa, basi hata alama moja, kwa sababu mpango wetu sisi mwezi huu wa 12 hatuhitaji kufungwa. Leo hii tumekamilisha duru ya kwanza mechi 15, na katika mechi 15 mechi yetu ya mwisho ya leo tumetoka sare. Ni kitu kikubwa kwa sababu unaweza ukaona wachezaji wametoka kwenye mechi nyingi mfululizo, wamecheza mechi nyingi mfululizo, lakini kwa sababu wana mapenzi mazuri kama ambavyo watu wanavyopenda tunda la Apple, na wao wana mapenzi makubwa na timu yao, wakaamua kabisa kwamba leo hii hamna, yani tumekosa pointi tatu, basi tupate walau pointi moja na goli moja ili tuweze kwenda kwenye mapumziko tukienda sasa kutafakari na kujipanga upya katika mzunguko wa pili. Kwa hiyo matokeo haya kwetu ni mazuri, sio mabaya, na tunaamini timu nyingine pia zinajifunza kupitia Tabora United.